Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hizi ambazo tumeziweka sisi hapa bungeni, tunatarajia kwamba kila Mtanzania atakuwa anatekeleza wajibu wake bila kushurutishwa. Matumizi ya barabara yameainishwa kikamilifu kupitia sheria zetu, na usimamizi unaendelea pia kwa vyombo ambavyo tumevipa jukumu la kusimamia kwenye maeneo hayo. Lakini usimamizi wa sheria hautakiwi tu usimamiwe na jeshi la polisi peke yake. Kila Mtanzania anatakiwa kufuata sheria pale ambako sheria imeshatungwa na inataka itekelezwe. Ni kweli kwamba watumiaji wa pikipiki walio wengi hawajali matumizi haya ya sheria zetu na kujali kwamba sheria hizi lazima zitekelezwe. Nitoe wito kwa watumiaji wa barabara, hasa watumiaji wa vyombo vya moto wote, kwamba ni muhimu sana kuzingatia sheria za barabarani. Hii ni muhimu sana kwa sababu inalinda uhai wa Watanzania wote, kuanzia yeye mtumiaji wa chombo chenye cha moto, lakini pia watumiaji wa njia hizo kwa kutumia kwa kwenda miguu, lakini pia wale wanaotumia barabara hizo mwendo kasi. Mheshimiwa mbunge anataka kujua hatua zilizochukuliwa na serikali katika kudhibiti wizi wa mifugo. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na Watanzania wote kwamba vyombo vyetu vya ulinzi nchini vimeendelea kufanya kazi kubwa sana na mzuri ya kudhibiti matukio ya uhalifu kote nchini, ikiwemo na wizi wa mifugo na matukio mengine. Kwenye eneo la mifugo tunaendelea na udhibiti huo, na tumetafuta njia rahisi ya kuweza kupunguza matukio haya. Moja ni ile njia ambayo nimeijibu muda mfupi uliopita ya kuweka alama mifugo hii ili iweze kutambulika mifugo ni ya nani, ya eneo gani, na watu pia waweze kutambua mifugo hiyo pale inapopotea tuweze kuipata. Lakini pia tumeendelea kushirikisha wananchi kwenye ulinzi shirikishi, kwenye ulinzi wa matukio yote ikiwemo na wizi wa mifugo na wa namna nyingine yote ile ya uhalifu. Lakini bado hatujaishia hapo, tumeendelea pia kushirikiana na wafugaji hawa kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa tunaimarisha ujenzi wa maeneo wanayoishi mifugo hii, kwa mfano maboma yao. Tumekuta maeneo mengine maboma yao yanazungusha tu miba peke yake, lakini rahisi ng'ombe hata kuruka na kuondoka, na baadaye tunasema wameibiwa, lakini kumbe uimarishaji wa boma lile sio imara sana. Kwa hiyo tumeendelea kutoa elimu ya uimarishaji wa maeneo hayo yanayohifadhiwa ng'ombe ili kuzuia wizi na wakati mwingine ng'ombe wenyewe kutoroka. Lakini hata hivyo tumedhibiti sana vibali vya usafirishaji holela kutoka eneo moja mpaka eneo jingine, kwa sababu eneo hili nalo linatumika kama mwizi anaiba ng'ombe eneo A anawapeleka eneo B bila ya ukaguzi, inakuwa ni rahisi sana. Lakini sasa tulichofanya ni kudhibiti usafirishaji wa ng'ombe kutoka eneo moja mpaka jingine. Ng'ombe sasa hawezi kuhama kijiji kimoja mpaka kingine bila ya kibali maalum.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.